Seme sisi kama mkoa wa Lindi tumepokea kwa masikitiko sana taarifa ya ajali hii ambayo imewapata watoto wetu, na nikasema na mimi nije niungane na mwenzangu General Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara, angalau kuwafariji wananchi wetu ambao wamepatwa na tatizo hili. Kwa hiyo tumetembea wodini, tumewaona watoto, tunamshukuru Mungu kwamba hawa waliobaki wanaendelea vizuri. Lakini pia nipongeze juhudi ambazo zimeendelea kufanyika za kuhakikisha kwamba wale ambao wanaonekana wanazidiwa wamepelekwa kwenye hospitali za rufaa ili wakaweze kupata utaalamu mkubwa zaidi. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba wale ambao wamekwenda huko basi wakaweze kupona na warejee kwenye hali zao za kawaida, waungane na familia zao. Lakini nitumie nafasi hii pia pamoja na kumpa pole Mheshimiwa Gaguti, mkuu wa mkoa wa Mtwara, lakini nitoe pole kwa familia zote ambazo zimepata matatizo ya watoto na watoto wamepoteza maisha. Haya mambo yote ni ya Mwenyezi Mungu, na siku zote tunasema tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Ni jambo ambalo halivumiliki, lakini sisi kama wanadamu hatuna lingine la kusema zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kubwa ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kuna changamoto yoyote ya usafiri kwa maana ya ambulance, ambulance Lindi zipo. Kwa hiyo kusiwe na tatizo lolote la kuwasafirisha watoto hawa. Tuendelee kuwasiliana pale ambako magari yatakuwa yamepungua ili tuweze kuwapeleka vijana wetu hawa waweze kupata tiba kwa haraka na kwa muda unaotakiwa. Jambo hili la kwetu wote, watoto wetu walioumia ni Watanzania. Lazima tuhakikishe kwamba kwa pamoja tunaungana pamoja kuhakikisha kwamba tunatoa huduma inayotakiwa ili angalau tuweze kuokoa maisha yao. Vinginevyo nitoe pole kwa wanamtwara wote, nitoe pole kwa familia zote na nitoe pole kwa Watanzania kwa sababu hawa watoto wametoka nchini maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu. Jambo kubwa sisi kuwa na subira na kuwa na subira kubwa, kuwa na uvumilivu na kumwachia Mwenyezi Mungu aweze kutenda yale ambayo anafanya. Lakini nitoe wito pia kwa madereva kuwa waangalifu barabarani, kwa sababu hatuwezi kujua, gari ni chombo na dereva ni mwanadamu, nini kimetokea hatuwezi kujua. Lakini tunaendelea kusisitiza kuangalia usalama barabarani ili kupunguza hizi ajali ambazo sio za lazima.